Karibu katika chaneli yetu ya simulizi nzuri na za kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa Sanze TV. Utamu wa Penzi sehemu ya 5. Ilipoishia. Baada ya kusalimiana, muda huo huo baba alikodi pikipiki. Tukawa tunaenda nisipopajua. Mwendo wa lisaa bodaboda ilisimama. Mimi na baba tukashuka na kuelekea sehemu ambayo nilikuja kuijua baada ya sauti za pale. Baba kwa mganga tena. Nilimuuliza maana sikutegemea matibabu hayo niyapate kwa mganga. Endelea. Tuliingia ndani. Ilionekana kuwa baba na yule mganga wanajuana. Mzee Zaku, huyu ndio kijana wangu tuliongea jana. Lile tatizo sasa lishajionesha. Haya yalikuwa maneno ya baba yaliyonifanya kidogo nishtuke. Ina maana tatizo ili baba unalijia. Nilidakia maongezi. Mzee Kuza atakuelezea kila kitu. Shika hii pesa. Mimi naondoka, baada ya matibabu utarudi. Mama yako usimwambie chochote. Baba alinipa kiasi cha pesa na kuniaga. Hapo bado aliniacha njia panda. Juma. Yule mganga aliita jina langu. Naam babu. Niliitikia kwa heshima kubwa. Maana huo ndio ulikuwa msaada wangu mimi kurudisha urijali wangu. Ilo uliokuwa nalo sio tatizo la kuzaliwa. Ulilipata ulipokuwa mdogo. Wewe umechezewa. Maneno ya yule mzee yalikuwa bado fumbo kwangu. Sababu sikuwa mtu wa kuelewa mafumbo mazito. Babu, sijakuelewa. Kuchezewa nani kanichezea? Niliuliza ili nipate ufafanuzi. Swali zuri kijana. Babu alianza kunihadisa ilivyokuwa. Ume wako umefanya kuwa filimbi ya wachawi. Wanaitumia tangu baba yako alipotoka Nigeria. Ila usiwe na wasiwasi, leo itarudishwa tu. Kwa Zaku hakuna kinachoshindikana. Yule mganga aliniambia nivue nguo zote nibaki kama nilivyozaliwa. Japo nilikuwa na wasiwasi ila nilikubali ili nipone. Alianza kuimba nyimbo. Akaja msaidizi wake. Wakanifumba macho huku wanaimba nyimbo. Sijui ilikuwaje nilijikuta nipo kwenye ndoto. Tukio lile la siku ile lilirudi tena, niliota nipo na Vero. Juma, nataka mwenzako. Vero aliniambia kwa sauti ya kulegea iliyofanya nisisimke zaidi. Leo sikuogopa kama siku ile. Sijui hata ufundi niliutoa wapi. Nilijikuta nampandisha kwenye kochi kisha nikamtanua miguu yake. Ndani akuvaa chochote, hii ikafanya nione vizuri utamu wake. Hamu ya kushiriki naye tendo ilinijaa bila ya hata maandalizi. Nikajikuta napeleka mashine kwenye buyu la asali. Wakati wa harakati za kuingiza na kutoa zinaendelea, nilitoka kwenye ndoto. Mganga aliponimwagia maji. Vipi kijana, umejiona ulivyo? Sikuelewa ila nilipaangalia vizuri, bado nilikuwa uchi nilipotupia macho yangu kwenye mashine yangu. Ilikuwa imesimama tena, hata ukubwa ulizidi. Nilifurahi sana nilipoona mtalimbo umesimama tena. Kwaku ilikuwa usiku, nisingeweza kurudi nyumbani kwa siku ile. Ilinibidi nilale pale kwa mganga. Nilikuwa na shauku kubwa ya kurudi nyumbani. Vero atanitambua, lazima nifanye naye mapenzi sasa hivi, mambo yapo sawa. Nililala pale kwa mganga na hata nilipoamka asubuhi mashine ilikuwa imesimama kama kawaida ya kila mwanaume lijali anapoamka. Nilijiandaa pale, safari ya kurudi Morogoro ikaanza. Nilipata gari njiani, baba aliniuliza kama nimepona. Na alifurahi kusikia nimepona. Baada ya safari ndefu, nilifika nyumbani. Kwa kuwa ilikuwa Jumatatu. Nyumbani alibaki Salome kama kawaida. Nilipoingia ndani nikamkuta Salome sebleni anaangalia movie. Nilinyata pale na kumfumba macho.
Hasani niache bwana. Mi sitaki mume wangu. Yalikuwa maneno ya Salome akijua kuwa Hasani ndio kamfumba macho. Yaani wewe na Hasani amwachani tu, kakupa nini cha ajabu? Niliongea hivyo na kutoa mkono wangu kwake. Hii kumbe wewe. Demu wako kapiga jana meseji kibao, kumbe hauna maajabu. Yaani mtoto kalalamika umemwacha na upwiru. Hizi meseji zimeniaminisha kweli au simamishi. Embe soma. Salome alinipa simu yake na akinionyesha meseji ambazo zilionyesha kukasirika kwa Vero juu ya kumwacha. Shida sio kusimamisha misijui hata mapenzi unaanzaje kufanya. Nilimwambia hivyo Salome na kufanya acheke. Yaani ukubwa huo hujui kufanya mapenzi, pole yako. Salome alinyanyuka na kuelekea jikoni. Alivyokuwa anatembea macho yangu yalitua kwenye Ziegio Lake na kufanya netiweki zisachi kwa spidi ya 4G. Au nianze na huyu nini? Niliingia chumbani kwangu na kubadilisha nguo. Huku akili yangu ilikuwa ishamtamani Salome. Salome upo wapi? Nilimuita baada ya kutomuona jikoni, akaitikia na sauti ilisikika kutoka chumbani kwake. Hodi leo nilipiga hodi. Mpaka Salome mwenyewe akashangaa. Leo mapya umepiga hodi. Aya, shida nini na simu unayo saivi hakuna kuombana ombana. Salome aliniuliza swali, alitaka kujua shida iliyonileta. Na shida nataka unifundishe kufanya mapenzi. Nilimwambia Salome. Yaani wewe kweli chizi, hakuna mtu anayefundishwa kufanya mapenzi, kila mtu anajua tu. Salome alinijibu. Nisaidie bana. Nilimbembeleza sana, mwishowe akakubali. Itaendelea. Bado nakukumbusha usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube.